Afrika ya Kusini wamekasirishwa na kitendo cha ubaguzi alichoonyesha kocha wa zamani wa Young Africans Luc Eymael, ambaye amesema mashabiki wa Young Africans wanapiga makelele kama nyani na kubweka kama mbwa. Hapo awali Ferwafa, shirikisho la soka Rwanda, linadai kumpiga marufuku kocha huyo kukanyaga katika ardhi ya taifa hilo. Baadhi ya wadau nchini Afrika ya Kusini pia wamesema kocha huyo asikanyage kabisa nchini humo, kwani hapo awali aliwahi kumtukana mwandishi mmoja kuwa yeye ni mbwa. SAFA wanatamani kuona CAF na FIFA wakichukua hatua stahiki kwa kocha huyo kwa tabia yake ya ubaguzi ambayo ameionyesha. Shirikisho la soka Afrika ya Kusini limepiga marufuku kocha huyo kufanya kazi katika shirikisho hilo, lakini SAFA pia wametumia ripoti yake kwa CAF na FIFA wakitaka kocha huyo afungiwe na asipate kibali cha kufanya kazi popote. Hii ni moja kati ya taarifa mbaya zaidi pia kwake kwa sababu ya kile ambacho kila kuchukua nafasi, licha ya kwamba hata alichokifanya hakikuwa kizuri, na hivyo nadhani ndo kinaendelea kumtafuna na kujua kwamba kweli mambo yako serious. Na Young Africans mara baada ya kuchukua maamuzi ya kumfukuza kazi, sasa baadhi ya mambo yameanza kushughulikiwa taratibu. Na huko Afrika ya Kusini ndo mambo hayo, ambako shirikisho la soka barani Afrika ni Afrika ya Kusini, yani SAFA, limempiga marufuku Luc Eymael kuingia South Africa kwa kufanya kazi kutokana na ubaguzi wa rangi. Na hii moja kati ya vitu ambavyo pia nadhani nchi zote za Afrika zimpotezee kwa kiasi kikubwa kwa sababu ya jinsi na namna ambavyo inawezekana hili swala lake lisiwe swala ambalo linaweza kupokelewa kwa maeneo ama popote pale, kwa sababu ya jinsi na namna ambavyo mambo yamekuwa. Na kama shirikisho la soka barani Afrika kwa kiasi kikubwa, lakini pia FIFA au shirikisho la soka ulimwenguni litachukua maamuzi juu yake, manake hatokaa kapata kibali cha kufundisha popote kwa hili ambalo amelifanya, licha ya kwamba huwa mara nyingi wako fair na huenda wakawa sehemu ya watoa adhabu ambazo labda zitakuwa zinakoma au wakaamua kumfutilia mbali kabisa kutokana na kile alichokifanya mara baada ya kupitia ripoti mbalimbali ambayo pia shirikisho la soka nchini Tanzania liweza kuiandika, na ni moja ya taarifa ambazo pia zilisambaa kwa kiasi kikubwa, na hii ni taarifa ambayo ilikuwa ni ya kuweza kuelekeza baadhi ya maelekezo kuhusu kile alichokifanya Luc Eymael kwa upande wa Young Africans, na ambako shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF lilichukua hatua za kinidhamu kwa kocha mkuu wa Young Africans Luc Eymael kwa kumfikisha katika vyombo husika kutokana na matamshi yake ya kibaguzi aliyoyatoa kwa mashabiki wa timu hiyo. Vile vile TFF inawasilisha pia taarifa ya Luc Eymael, shirikisho la kimataifa la mpira wa miguu FIFA, kuhusu kauli hizo za kibaguzi. Hili nalo pia lilichukuliwa hatua. Vile vile kocha huyo anaweza kufanya vitendo hivyo katika nchi nyingine, na hivyo wanaona namna gani ya kuweza kuhakikisha kwamba marekebisho yaliyofanyika kwa mujibu wa ibara ya 4 ya katiba ya FIFA, vitendo vya kibaguzi vya aina yote haviruhusiwi katika mpira wa miguu. Na hii ni moja ya vitu ambavyo nadhani vinaweza kumpiga pini popote pale atakapokwenda. Maoni gani unayo wewe?
Luc Eymael baada ya kutoa maneno ya kibaguzi kwa mashabiki wa klabu hiyo. Kaimu katibu mkuu wa Yanga Simon Patrick amesema amechukua hatua ya kumfukuza kazi kocha huyo baada ya kutoridhishwa na tabia zake za kibaguzi.
Kikubwa tulichokifanya ni kwa sababu ya maneno au matamshi ambayo ameyafanya kocha wetu ambayo amesambaa kwenye mitandao ya kijamii, ambao ni maneno ambayo yana ya kibaguzi, ambao akiwa accuse mashabiki wetu, wanachama, viongozi, shirikisho na Watanzania kwa ujumla. Kwa hiyo sisi tumetafakari kwa kina maneno, hatujapendezwa nayo kwa sababu ubaguzi ni sehemu ambayo Tanzania sio mahala pake. Kwa hiyo sisi kama viongozi tumeona ni busara kwamba kwa tabia hii aliyoonyesha sana sana ya kibaguzi hatujapendezwa nayo. Kwa hiyo umeona kwamba tusitishe mkataba wake, kwa hiyo hatuwezi kuwa mtu ambaye ni mbaguzi katika klabu yetu. Tumejiridhisha pasipo shaka 100% kwamba ni sauti yake na yeye mwenyewe amekiri ni sauti yake, na ndio maana tumechukua uamuzi huo. Kwanza ni kusitisha mkataba wake. Hatua ya pili tutavunja vibali vyake, nikiwa na maana kwamba tutasitisha vibali vyake. Hatua ya tatu tutamripoti FIFA, kwa sababu ukiangalia kanuni za FIFA haziruhusu matendo ya kibaguzi kwenye mpira. Kwa hiyo tutaripoti FIFA, then FIFA watatupa mwongozo juu ya kauli yake, lakini sisi kitu ambacho tuna mamlaka nacho ni kusitisha ajira yake na kuachana naye.
Kama uongozi tayari mmeshampa barua mwalimu Luke ya kusitisha mkataba wake, na vipi sasa kuhusiana na mchakato wa mwalimu mpya kuelekea katika wiki ya mwananchi?
Mwalimu yuko njiani, atakapofika Dar es Salaam atakutana na barua yake hapa ofisini, kila kitu kimekamilika. Na kuhusu kutafuta mbadala, tutafanya hivyo mapema iwezekanavyo, kwa sababu tunataka kwanza tutoe mapumziko yasiyopungua wiki 2 kwa wachezaji, then baada ya hapo Tutakuwa tushapata kocha msaidizi, then tutampata kocha mkuu. Kwa hiyo ndani ya wiki 2-3 tutakuwa tusha sort out kila kitu kuhusu technical bench. Ndio maana nikawaambia wana Yanga kwa wao wavumilivu, kuna maamuzi ambayo sio kwamba tunafanya leo, lakini kuna vitu ambavyo tukashajiandaa navyo kabla hata msimu haujafika mwisho. Kwa hiyo wategemee mazuri kutoka kwetu.
Umesikika pia ukisema kwamba mpo katika mchakato wa kumtafuta kocha msaidizi. Vipi kuhusiana na mwalimu Charles Boniface Mkwasa?
Mkwasa yeye mwenyewe ameomba apumzike, kwaona sisi tumeheshimu maamuzi yake, ndio maana tutatafuta kocha msaidizi.
Na maneno yako ni yapi sasa kuelekea kwa wanayanga?
Kikubwa ambacho ningependa ni kuwaomba radhi wanachama, mashabiki, wapenzi wa mpira na wadau mbalimbali, waandishi wa habari, viongozi, shirikisho la mpira kwa kauli za kocha wetu. Ni kitu ambacho kimetukwaza sana na hatukitegemea kutoka kwake na kimetukera. Kwa hiyo kwa upande wetu sisi tumeona tuchukue hatua hiyo, lakini kikubwa sana tuwaombe radhi kwa kauli hiyo ya kukera. Hatujapenda sana masuala ya kibaguzi Tanzania si mahala pake. Kwa hiyo niombe tu radhi watusamee, na ni kitu ambacho wajue kwamba sio sisi tumemtuma, amekifanya yeye mwenyewe kama yeye mwenyewe, na ndio maana tumechukua hatua kama hizo.
Naam, huyo ni kaimu katibu mkuu wa Yanga Simon Patrick akithibitisha kile ambacho kimeelezwa kutimuliwa kazi kwa kocha wao Luc Eymael. Kwa hiyo kutokana na kauli ambazo zimeonyesha moja kwa moja dhahiri za kibaguzi kwa wanachama baada ya sauti iliyokuwa inasambaa kwenye mitandao ya kijamii. Ile sauti mimi nilibahatika kuisikia, lakini nilipoisikia mwanzoni nilishindwa kuiamini.
Ni watu wametengeneza.
Nikajua mjini hapa sauti tupu, kwa sababu zishatolewa sauti kama hizo, watu wameshindwa kutoa maamuzi. Wanasema hatuwezi kutolea maamuzi sauti tu za kusikia kwenye social media. Nikasema sasa hii inakuwaje? Lakini kiukweli si kauli nzuri na si kauli ya kiwana michezo, ni kauli ya kibaguzi na ya udhalilishaji. Haivumiliki kwa namna yoyote ile.
Kabisa. Kabisa kabisa.
Nafikiri alichokipata kinastahili. Kiemba.
Kwa adhabu iliyotoka kutokana na uzito wa tatizo naona sio kubwa sana, ni saizi yake, lakini tuna haja pia ya kujua kwa sababu sisi tumepata nafasi ya kusikiliza upande huo uliotuma hiyo clip, kwa sababu hiyo ni sauti ya kutuma. Sasa hatujapata nafasi ya kujua mwalimu, kwa sababu pale kwenye clip ile imeongelewa pia mambo ya uongozi. Yaani mbali tu na ubaguzi imezungumziwa kwamba uongozi pia hakuna.
Imezungumza mambo ya uongozi
Kwa hiyo inawezekana sasa uongozi ukatumia hiyo sauti kufikia yale mambo ambayo ya msingi ambayo mwalimu inawezekana
ya msingi aliyoyaongea.
Ameyazungumza.
alikuwa anazungumza. Kwa hivyo sasa sioni kama mwalimu ana matatizo yake, lakini nahisi ndani ya Yanga pia kuna matatizo mengi makubwa, sababu tukianzia kuanzia swala la Morrison mpaka sasa hivi unaona kabisa ndani ya uongozi kuna shida, na watu kwa ajili ya kuendelea kufikia zile shida wameibuka na hili, kwa sababu sitegemei kwa mchezo wa jana ulivyochezwa na mwalimu alivyokuwa na furaha anaweza kuja na kitu hicho. Kwa hiyo naona ni kitu ambacho cha muda mrefu watu walikuwa nacho, lakini walikuwa wanatafuta namna gani wanaweza wakakumaliza. Kama ni wewe Alex, yani mtu ana silaha yako anayo muda mrefu, anatafuta namna kwamba Kwa hiyo sasa imepatikana nafasi, imepelekwa hiyo kwenye mitandao, lakini ukiangalia haina uhalisia kwamba ni jambo ambalo limefanyika jana au juzi.
Anatafuta njia gani ya kutoa jana.
No. Mimi kwa hiyo sauti ambayo nimeisikia ikanikumbusha pia tukio lake la mchezo wa Azam dhidi ya Yanga. Tukio ambalo nakumbuka Federation walitoa onyo kubwa kwake Luc Eymael. Namna ambavyo ilionekana kabisa kuna vitendo vya ubaguzi alivifanya kwa mwamuzi wa mchezo huo wa Azam dhidi ya Yanga. Na watu wengi hapa tukaruka hapo, bwana huyu.
Na kuna watu walitetea
Kuna watu wengine walitetea.
yale mambo yetu ya unazi yale.
Bwana huyu hapana, hamna nini na nini.
Sababu ya unazi watu walitetea tu, lakini inaonekana ni tendo ambalo linaonekana la kibaguzi toka kipindi kile.
La kibaguzi, na akapewa onyo. Sasa kurejea kwa tukio kama hili linaunganisha dots za lile tukio la mwanzo kwamba kumbe huyu mtu inawezekana tabia yake.
Hulka haina dawa.
Lakini pia kwa mtu mdadisi atamfuatilia huyu alikotoka, mazingira yake pia yalikuwaje, na mazingira yaliyotoka yalikuwa na utata utata katika namna tofauti tofauti. Inawezekana huko akutoka katika ubaguzi ama alifanya ubaguzi, lakini staili yake ya kuondoka katika sehemu alikuwa anafanyia kazi nayo ilikuwa na maswali mengi sana. Lakini kama alivyosema Kiemba ni kwamba ukisikiliza vizuri hiyo clip Pia inatupeleka kwa upande mwingine wa uongozi kwamba kuna mambo ambayo alikuwa anazungumza, pamoja na kwamba amekosea, na kweli tunasema amekosea, lakini kuna mambo ya msingi ambayo inawezekana yakawekwa mezani na kuanza kujadiliwa.
Yani kwa kifupi ni kwamba